Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo nataka nikwambie kwamba hivi vitu 10 kama vipo kwenye maisha yako, basi unafunga milango yako ya kuwa na mvuto, unaondoa nuru ya maisha yako, lakini pia unatengeneza maumivu makubwa ambayo yatakuja kutokea baadaye kwenye maisha yako. Nataka nikwambie kwamba mahusiano yoyote ili yaweze kusonga mbele, ili wewe uwe ni mtu bora, ili mpenzi wako akuone wewe wa thamani, haya mambo 10 hakikisha usiyaweke kwenye maisha yako. Kitu cha kwanza ni uzinzi. Unapokuwa ni mzinifu, na maana unaondoa ile nguvu ya umiliki, nguvu ya kibali na nguvu ya mafanikio kwenye maisha yako. Inawezekana ni kitu ambacho unakitenda kimwili, lakini unahisi ni cha kawaida. Lakini kwenye ulimwengu wa roho ambapo kumejaa mafanikio yako, utakuwa umeweka giza. Watu wengi kwa nini wanasalitiwa, wanaonewa, wanadhulumiwa, wanasumbuliwa kwenye maisha yao, hawapati wanachokihitaji? Ni kwa sababu tabia ya uzinzi imeanza kuandama. Ndio maana kwa uzinzi mwanamke mpaka ashiriki tendo, lakini kwa mwanaume kuangalia tu mwanamke yote kwa kumtamani umeshakuisha kuzini naye. Kwa zinaa inakuondolea uwezekano wako wewe kutengenezewa milango ya kupata kitu kizuri na kitu bora. Inawezekana umekuwa ukiambulia wanaume ambao unawapata ndani ya muda mfupi wanakusaliti, au wanawake ambao unawapata ndani ya muda mfupi wanakusaliti kwa sababu umekuwa ukifanya hivyo. Unapofanya uzinzi unafunga milango yako ya kupokea kitu bora, kizuri na cha thamani. Lakini kitu cha pili cha kuepuka ni punyeto au masturbation. Watu wengi wamekuwa wakifanya masturbation, wao ni wanawake ni wanaume. Ni kitu ambacho unahisi kinakupa raha, unaotengeneza furaha kwenye maisha yako. Lakini nataka nikwambie, unapofanya tu masturbation, una arouse ile feeling, unafungua milango kwa ajili ya mambo mabaya kuja. Aidha ni mambo ya giza yaje, matatizo yaje, mikosi yaje kukushambulia, kwa sababu umefungua milango ya mambo mabaya. Unahisi kwamba kufanya masturbation au kupiga punyeto ni njia ya kuepuka kutoingia kwenye mahusiano au kuwa single tu ambaye hana nini, lakini kumbe unaenda kwenye tatizo kubwa. Ndio maana unapokuwa na uhitaji wa tendo, basi tafuta mtu kaoe au kaolewe, tofauti na kuzidi wewe mwenyewe kujifanyia mapenzi kwa wewe mwenyewe. Lakini kitu cha tatu ni ushoga. Unaporuhusu ushoga uendelee kwenye maisha yako, yani hilo umefungua kovu la wewe na kizazi chako, na unatengeneza laana ambayo itakutafuna na itatafuna kizazi chako. Lakini leo hujachelewa. Ukiacha kile kitendo tu ukamwamini Mungu, yote yanaisha hapo hapo, na unakuwa mtu bora wa thamani, na milango yako ya mafanikio, nyota yako inaanza kufunguka na unaanza kung'ara. Lakini kitu cha nne kibaya sana ni usaganaji. Hili ni tabia ya wanawake wengi, unakuta ni wa jinsia moja wanafanya mapenzi, wanasuguana wao kwa wao. Sasa hichi ni kitu ambacho kihalisia unahisi mnapata raha, lakini ni kitu ambacho kimekatazwa kwenye maandiko matakatifu, iwe ni Biblia, iwe ni Qur'ani. Mambo haya ukiyafanya, mtu yule afanyie ushoga au afanyie usaganaji atapigwa kwa mawe hadi kufa na atatengenezewa laana hadi. Sasa haya ni mambo ambayo kihalisia unayaona ya kawaida kama umeyazoea, lakini kama ulikuwa na kitabia cha hivi au kuna mtu ana mambo ya hivi, si better unamshauri, kwa sababu madhara ya kufanya hivyo ni makubwa kuliko hata angeishi single au asingeingia kwenye mahusiano. Lakini kitu cha tano ambacho ni kibaya sana cha kuacha ni uchawi, roho mbaya na wivu. Wivu ni sawa na uchawi. Unapokuwa na wivu kwa mpenzi wako ni sawa unamloga. Ina maana utaanza kumtengenezea skendo, utaanza kumlaani, utaanza kutengeneza maneno, oh, ulikuwa na nani? Unahakikisha unatengeneza kitu ambacho muda mwingine cha uongo unakipa ukweli. Sasa hiyo ni kama uchawi. Lakini roho mbaya, unakuwa na roho mbaya, iwe ni kwa mpenzi wako, iwe ni kwa watu wanaokuzunguka. Sisemi kwamba umpende, yani kwamba umwamini kila mtu. Wapende watu, hata adui zako wewe wapende tu, ila usiwakaribishe kusogea karibu na wewe. Tengeneza nafasi, tengeneza mipaka kwenye maisha yako. Uchawi, roho mbaya, wivu ni kitu ambacho ni kibaya cha kupiga chini haraka sana. Lakini kitu cha sita ni kiburi na majivuno. Kiburi siku zote hutangulia maanguko. Majivuno siku zote yanatangulia maanguko.
Mtu mnyenyekevu ndo anayefanikiwa sana hapa duniani. Mtu mnyenyekevu ndo ataweza kupewa nafasi, cheo kikubwa, nafasi. Sasa ili uweze kufanikiwa, usiwe ni mwanamke ambaye una kiburi, una majivuno, au mwanaume ambaye una majivuno, una kaidi, una kiburi. Kiburi hakiwezi kikalipwa. Ndio maana nataka nikwambie hivi, kama mtu hujakubaliana naye, unaweza kuambia hichi kitu hapana, ila sio kumuonesha kiburi au kutumia nafasi yako kama mwanaume ndani ya mahusiano au mwanamke ndani ya mahusiano, kwa sababu mpenzi wako anakupenda sana, basi unamwendesha, unakuwa na majivuno, unakuwa na kiburi. Hicho ni kitu hatari na kitagharimu maisha yako. Lakini kitu kingine cha kuacha haraka sana kwenye mahusiano ni hasira. Hasira ni kitu ambacho kitakufanya uchukue maamuzi yasiyo ya busara. Na ukishachukua maamuzi yasiyo ya busara au ukaendeshwa na hasira kwenye kufanya maamuzi, basi utaharibu kila kitu. Lakini kitu cha nane ni majuto na maumivu. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye sawa umesalitiwa, sawa umeteswa, sawa umenyanyaswa, sawa umetendewa unyama kwenye mahusiano. Suluhu la kuachana na maumivu kwenye mahusiano au kuachana na mtu anayetesa maisha yako kwenye mahusiano yako ni kumwambia ukweli au kuondoka kwenye yale mahusiano. Nataka nikwambie kwamba maisha yako, anayejua thamani yako ni wewe tu. Usipotambua thamani yako, usipotambua hadhi yako, usipotambua kitu gani unahitaji kwenye maisha, hakuna mpenzi, hakuna mtu yeyote atahitaji. Ili upate chochote wewe lazima utengeneze mazingira. Mimi nahitaji furaha kwenye mahusiano, lazima utengeneze mazingira. Usio ni mtu wa hasira, usio ni mtu ambaye unalazimisha. Uishi maisha yako, usio tegemezi, mwachie uhuru mpenzi wako. Hayo ni mambo ambayo yatakufanya uondokane na maisha ya majuto na maumivu. Lakini kitu cha tisa ni kilio. Kilio ni sawa na kumwimbia shetani wimbo. Kilio ni sawa unatangaza rasmi kwamba mimi siwezi nikafanikiwa, siwezi nikawa na furaha, siwezi nikawa na amani. Kilio ni kumwambia mpenzi wako kwamba wewe huna thamani, huna hadhi, ni mnyenyekevu, ni mtu ambaye hana mwelekeo kwenye maisha. Kilio ina maana unatangaza rasmi kwamba wewe hauna chochote kwenye maisha, ni mtu ambaye hufai, huna tegemeo, yaani haujiwezi. Kwa sasa unapolia ni udhaifu mkubwa ambao utakufanya yule unayemlilia azidi kukudharau, ila sio kukuheshimu na kukuthamini. Lakini kitu cha 10 na cha mwisho, kisasi. Kisasi achana nacho. Kisasi hakijawahi kumwacha mtu yeyote salama. Unapokuwa umebeba roho ya kisasi, na maana unatangaza rasmi kwamba wewe unahitaji anguko la haraka sana. Unapombebea mtu kisasi, roho ya kinyongo na kisasi, ina maana unamuinua yule mtu, unamtengenezea mazingira ya ushindi yule mtu, na wewe unazidi kuumia, kwa sababu unapokuwa na kisasi juu ya mtu, ina maana wewe ndio utakuwa unaumia. Unapoumia kwenye maisha yoyote ya mahusiano au maisha yoyote ya hapa duniani, unajionyesha wewe ni dhaifu, utakayeteswa, utakayenyanyaswa, na mwisho wa mwisho yawezekana ufanye tukio ambalo litagharimu maisha yako. Let's say una kisasi juu ya mpenzi wako, umchomee ndani ya nyumba, unategemea utapata faida gani? Utamuua sawa, lakini wewe utaishi? Utapata madhara. Kwa hiyo muda mwingine usiendeshwe na kisasi. Mtu anapokuambia hakupendi, mtu anayekuambia sikuhitaji, baadaye ya kulazimisha kuingia kwenye maisha yake, wewe si una maisha yako, wewe si una uwezo wa kusimama, si wewe si unaweza kuinuka tena, si una uwezo wa kujenga mahusiano mapya, si una uwezo wa kupata mtu mwingine, si una uwezo wa kuishi maisha, au si una uwezo wa kujiunga na Mungu hata ukaacha kuoa au kuolewa ukaanza kufanya kazi ya Mungu. Nataka nikwambie, maisha yako mpenzi, mtu au jamaa au chochote kile kinachosema hakihitaji kuingia kwenye maisha yako, kwa nini ukilazimishe tena ukilete kwako? Kiondoe ili uishi kwa amani, uhuru, na tengeneza mazingira ya heshima. Kwa sababu nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi baada ya kuwa coach, waliokuja kuwaondoa watu ambao walikuwa ni mizigo kwenye maisha yao, wameanza kuwa na furaha. Na leo nataka nikwambie, ukiondoa chochote kinachokunyima furaha kwenye maisha, utaanza kuishi kwa amani, uhuru. Nataka nikwambie kwamba hakuna mtu yeyote atakaye kucheka kwamba wewe unaishi single. Hakuna mtu yeyote atakaye kucheka na kubeza kwamba wewe sasa umeachana na mpenzi wako. Kama wewe unajua ni nini unatetea, nini unasimamia, usisikilize kelele za watu, usisikilize maneno ya watu. Wao hawajui kinachoendelea kwenye maisha yako. Wewe ndo una picha na mkanda halisi wa maisha yako. Yasimamie, usimamie ule mkanda ili mradi uishi kwa furaha na amani hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.